Muombe Mungu akuondolee misimamo ndani yako, akupe unyenyekevu. Muombe Mungu akuondolee misimamo ndani yako. Muombe Mungu akuondolee misimamo ndani yako ambayo yamkini imesababishwa na elimu uliyosoma, au imesababishwa na mazingira uliopo, au imesababishwa na malezi au dini au kabila au dhehebu lako. Haleluya, haleluya kanisa. Naomba mnisikilize. Msimamo ni mzuri na kila mwanadamu anapaswa kuwa na msimamo, lakini una msimamo wa aina gani? Ni jambo la msingi sana kuzingatia. Msimamo ni wa muhimu sana, lakini si kila msimamo ni sahihi ndani yako. Kwa hiyo ili Mungu aseme na wewe ndani yako, lazima msimamo uondoe ndani yako. Amen. Kuna wengine tunafahamu kwa sababu na sisi pia tumesoma, tunajua mfumo. Kuna aina fulani za elimu ambazo ukianza nazo olevo, kuna elimu na masomo fulani. Kwa mfano historia, kuna aina inaeleza historia ya mwanadamu. Kuna aina fulani ya elimu inatolewa pale ambayo inapanda mbegu ya mwanadamu kutomwamini Mungu. Ukienda kwenye biology, ukienda form 3, inaeleza evolution, namna mwanadamu alivyoanza, na anaeleza mtu anatoa theory zake kwa namna ambavyo inatengeneza msimamo ndani yako. Kutoelewa. Ukienda form 6, kama umesoma EGM au economy au geography, kuna theory zinaeleza chanzo cha dunia kuumbwa. Utaona zinapingana kabisa mbali ya Mungu. Ukienda chuoni, inategemea usomee nini. Kuna aina ya masomo ambayo yanatengeneza mazingira ndani kutomwamini Mungu kabisa. Sasa sikatai kwamba msisome, changanya zako. Haleluya. Kwa kuna aina fulani ya elimu ambayo mtu anapata shuleni, akipata, alitoka nyumbani ni mnyenyekevu, ni mchaji Mungu, anamwamini Mungu. Alivyoenda shule, alivyorudi, hamwamini tena Mungu. Haleluya. Mazingira yako, badilisha msimamo wako.